Karibu sana katika kipindi cha Nuru ya Maisha. Kipindi cha Nuru ya Maisha ni kipindi maalum ambacho kusudi lake ni kuongeza thamani katika maisha ya watu wa Mungu. Somo ambalo Mungu ametupa katika siku ya leo, tutakwenda kutafakari na kichwa kinachosema wewe ni sadaka. Ni somo ambalo linakwenda kubadilisha kabisa maisha yako. Linaenda kubadilisha kabisa mtazamo wako, na maisha yako yanakwenda kupata thamani ile ambayo Mungu ameikusudia. Karibu sana Nuru ya Maisha. Mwalimu wetu Roho Mtakatifu yuko tayari kutusaidia. Kwa hiyo nina uhakika kabisa ukitulia, Mungu atakusaidia kupata kile ambacho umekusudia kupata. Karibu sana Nuru ya Maisha. Tuanze tafakari yetu kwa kusoma kile kitabu cha Yeremia ule mlango wa kwanza na mstari wa 5. Biblia inasomeka kama ifuatavyo: Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hapa Mungu alikuwa anazungumza na Yeremia, na kiu ya Mungu ilikuwa Yeremia apate kutambua ya kwamba yeye ni sadaka. Kwa sababu unapotambua kwamba wewe ni sadaka, inakufanya uwe mtu wa tofauti. Kwa hiyo hapa Mungu anamwambia Yeremia kwamba kabla haujatungwa mimba tumboni mwa mama yako nalikujua na nalikutakasa. Neno kutakaswa maana yake ni kutengwa kwa kazi maalum. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Anazungumza habari ya kuwa sadaka kwa mataifa. Kutengwa ni sadaka. Kwa Yeremia anapotambua ya kwamba yeye ni sadaka, inamfanya awe mtu wa tofauti. Na katika maisha yako ukitambua ya kwamba wewe ni sadaka, unaishi maisha ya tofauti. Sasa kuna vitu vitatu ambavyo mtu anakuwa navyo pale anapotambua yeye ni sadaka. Cha kwanza, anasema yale tu anayotakiwa kusema. Hichi kinamtofautisha na watu wengine. Unasema yale tu unayotakiwa kusema. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 37, Yesu anatupa siri ya kusema unachotakiwa kusema. Anasema hivi: bali maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo, sio, sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Kwa hiyo unapotambua kwamba wewe ni sadaka, unasema yale tu unayosikia. Kwa nini? Kwa sababu ukisema yale unayopenda kusema, Unapoteza thamani ya maisha yako. Biblia inatuambia yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Sasa hii tabia ya kusema yale unatakiwa kusema yanajenga au yanaumba tabia tatu muhimu sana. Tabia ya kwanza ambayo inaumbika ni usikivu wa Roho Mtakatifu. Lakini ya pili, utulivu juu ya jambo linalosemwa vizuri au vibaya. Tatu, kukaa kimya pale unapokuwa huna neno toka kwa Bwana. Sasa hizi ni tabia tatu ambazo zinaumbika baada ya kujifunza au kutambua kwamba wewe ni sadaka na unatakiwa useme tu yale unayotakiwa useme. Mara nyingi kwenye maisha yetu, kwa kutokutambua sisi ni sadaka, tunapoteza usikivu wa Roho Mtakatifu kwa sababu tunapenda kusema yale tunayotaka au yale yanayotufurahisha. Kwa hiyo tunapoteza ule usikivu wa Roho Mtakatifu. Lakini kuna mambo yanasemwa katika maisha yetu, tunapoteza utulivu. Kwa hiyo hatuwezi kusikia Mungu anasema nini katika yale tuliyosikia, yawe ni mabaya au ni mazuri. Tunahitaji sana kuwa na utulivu ndani ili kuweza kumsikia Mungu anasema nini katika hayo. Lakini tatu, ile hali ya kukaa kimya inapotea usipotambua. Hauna neno kutoka kwa Bwana, jifunze kukaa kimya. Kwa hiyo unapotambua, hii inakusaidia. Kitu cha pili ambacho unapotambua wewe ni sadaka kinaonekana, unafanya kile unachotakiwa kufanya. Unafanya kile unachotakiwa kufanya. Ukisoma kile kitabu cha Luka ule mlango wa 4 mstari wa 25 na 27, Biblia inasema hivi: lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidon. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Hapa Yesu alikuwa anafundisha unapotambua kwamba wewe ni sadaka. Unapotambua wewe ni sadaka, utajifunza kufanya kile unachotakiwa kufanya. Sasa hapa anatupa mfano kwamba palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli kipindi cha Eliya, lakini pamoja kwamba walikuwa ni wengi na kipindi hicho mbingu zilifungwa kwa miaka 3 na miezi 6 na njaa ilikuwa ni kubwa, lakini Eliya alitumwa kwa mjane mmoja tu, japokuwa kulikuwa kuna wajane wengi. Kwa hiyo Eliya alifanya kile alichotakiwa kufanya basi. Lakini mara nyingi unapokosa kutambua kwamba wewe ni sadaka, unapenda kufanya vitu ambavyo Nafsi yako inapenda, na kwa kufanya hivyo unapoteza muda mwingi, na mara nyingi tunajiangamiza kwenye maisha yetu kwa sababu tunafanya vitu ambavyo hatukuitiwa kufanya, na tunapoteza maisha yetu, tunajichosha na tunaharibu maisha yetu kwa sababu ya kufanya ambavyo hatukutakiwa kufanya. Lakini anasema vile katika andiko lake hili anazungumza pia kwamba kipindi cha Elisha kulikuwa kuna wakoma wengi, lakini Elisha alitumwa kwa Naamani. Hiyo ni nidhamu ya hali ya juu. Ni rahisi sana kutamani wakoma wengine wote wapone, lakini unapojifunza kufanya kile unachotakiwa kufanya inakuwa haikusumbui. Sasa unapotambua sasa kuna tabia zinaumbika ambazo zinaendana na hii tabia ya kufanya kile unachotakiwa kufanya. Ziko tabia tatu. Tabia ya kwanza, moyoni mwako utajenga tabia ya kufanya yale tu uliopewa kufanya. Hapo tunazungumzia kusudi la Mungu. Kila wakati utatamani kujua kusudi la Mungu katika maisha yako na kuishi katika hilo. Lakini ya pili, itakuumbika furaha yako siku zote itatokana na kufanya yale yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo siku zote utakuwa na furaha. Lakini ya tatu, hutafanya kitu kwa ajili ya kumpendeza mtu, lakini utafanya kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Hivyo ni vitu muhimu sana, muhimu sana. Sasa twende tukaangalie kitu cha tatu ambacho hicho utakuwa nacho pale unapotambua kwamba wewe ni sadaka. Utakuwepo mahali kwa sababu unatakiwa uwepo hapo. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 2:13 na 14, Biblia inaniambia hivi: na hao walipokwisha kwenda zao. Hii ni habari ya Yusufu na kuzaliwa kwa mtoto Yesu. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Sasa hapa Mungu anatufundisha kitu kikubwa sana, kwamba Yusufu alifahamu kwamba yeye ni sadaka, na kama ni sadaka atakuwepo mahali kwa sababu anatakiwa awepo mahali hapo. Na hapa tunaona kabisa ya kwamba Yusufu ilimlazimu aende kuishi Misri, sio kwa sababu alikuwa anapenda kuishi Misri, lakini alitakiwa awepo Misri. Neema ya Mungu siku zote itakuwa pamoja na wewe pale unapokuwepo mahali ulipotakiwa kuwepo. Vinginevyo ni ngumu sana kumwona Mungu katika viwango vikubwa na kumwona Mungu akikupigania katika viwango vikubwa. Ndivyo Mungu alivyomfundisha Yusufu, na Yusufu alitambua. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anasema naye aondoke amchukue mtoto, Yusufu alikuwa na huo utayari. Kwa hiyo kuna tabia mbili kubwa ambazo zinaumbika kwa kutambua hili jambo. Tabia ya kwanza, kuwa na moyo wa shukrani katika hali yoyote unayopitia. Kwa hiyo Yusufu moyo wake ulijaa shukrani.
Kwa neema aliyopewa na Mungu ya kumtunza mtoto Yesu na kwenda mahali ambapo Mungu anataka awepo. Lakini ya pili, ule utayari wa kupokea hali yoyote. Mara nyingi tunapokosa kujua sisi ni sadaka, kuna mahali tukielekezwa kwenda tunakasirika, tunapata tabu. Na hii yote ni kwa sababu ya kutokujua kwamba wewe ni sadaka. Kwa hiyo katika maisha yako ukitambua wewe ni sadaka, siku zote kiu yako itakuwa kujua mahali ulipo ndipo mahali ambapo Mungu anataka wewe uwepo. Lakini vile vile kiu yako itakuwa, je, hichi ninachofanya ndicho Mungu anataka nifanye? Lakini vile vile utajifunza kusema yale tu unayotakiwa kusema. Na unapokuwa na huo utambuzi, hali yako itabadilika na kila mtu atatamani kusikia maneno yako, atapenda kuona unavyofanya. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kupitia somo hili, na ninaamini kuna jambo kubwa ambalo Mungu anafanya kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Mungu li hai, ninamkabidhi mtoto wako huyu kwa maneno haya machache, yakafanyike kuwa baraka katika maisha yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki sana.